Kuna mtu anaitwa kama Jeremiah Kioni ambaye anajiita yeye ni General Secretary wa chama cha Jubilee. Mheshimiwa Kioni, wacha kudanganya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Wakikuyu kijumla ati ya kwamba shida yenu ni William Ruto, sio Gachagua. The main problem ya jamii wa Kikuyu ni Mheshimiwa Deputy President, not William Samoei Arap Ruto. Ruto hakujilazimisha kwa jamii ya Milima Kenya, isipokuwa aliletwa na Mheshimiwa Daktari Rigathi Gachagua. So unapokaa chini unasema ati shida ya Wakikuyu ni William Ruto, unadanganya Wakikuyu. The main problem and the big problem is Jeremiah Kioni and Rigathi Gachagua and Kimani Ichung'wah and Alice Wahome. Hao ndio kikwazo, hao ndio wasingiti ambao wanasumbua jamii ya Wagikuyu zaidi. Number 1, Mheshimiwa Jeremiah Kioni amekatalia chama cha Uhuru Kenyatta ambayo kiini ya hii chama ni Central Kenya. Hakuna lolote ambayo Jeremiah Kioni anafanya chini ya uongozi wake kama General Secretary wa chama cha Jubilee, isipokuwa ameteka nyara kama sehemu nyeti yake. Number 2, Mheshimiwa Deputy President hawakujua kwamba hii mambo ya tax itawakula kama jamii yao. So yeye pia amekuwa the problem ya jamii ya Central Kenya. Hiyo ndio kweli ya mambo yenye iko wazi bila kudanganyana na nyinyi. Number 3, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, yeye kazi ambayo anafanya ni kublackmail jamii ya Central Kenya. Aswa amepewa kazi na rais kusumbua viongozi wa Kiambu County, kupiganisha governor, senator, women rep na MCA na baadhi ya mabunge ili wasikue kitu kimoja kama Kiambu County. Hiyo ni kweli ya mambo. Number 4, Mheshimiwa Alice Wahome, wao kazi yao ni kutukana Uhuru Kenyatta kwa kejeli without any reason ya kwamba Uhuru Kenyatta alifanya makosa. I think kama kuna jamaa alirisk maisha yake katika kwenye Kikuyu community ambaye kuheshimiwa ni Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta Muigai. 2007, 2008 Uhuru Kenyatta alijipeleka yeye mwenyewe Naivasha kwa niaba ya jamii yake kama Wakikuyu wakati ya vita ya uchaguzi wa 2007, 2008. So Uhuru Kenyatta hawezi kubali maofu wala mabaya itendeke kwa niaba ya jamii wa Kikuyu. Alikuwa na protect Kikuyu na anapenda Kikuyu katika kwenye moyo wake. So the reality, hao ndio viongozi ambao wanasumbua jamii ya Wagikuyu. Ukiona chama cha Jubilee inafifia ama imekufa kabisa kwa sababu ubinafsi na ujinga wa hali ya juu ya Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Kuna kitu inadanganya Jeremiah Kioni ya kwamba kuna siku ati Jubilee itakuwa kubwa kama yeye ni General Secretary. Haitawahi fanyika, rafiki yangu Jeremiah Kioni. Kwa reason mentality yenye uko nayo ya kwamba hii chama ni mali yako, haitafanya lolote. Ingekuwa kiongozi ambaye ako na maadili na ako na maarifa, Jubilee sasa ingekuwa na imbwa Central Kenya na ingekuwa na wafuasi wengi Central Kenya. Mtu kama Maina Njenga angekuwa sahi ndani ya Jubilee na mungesha kumpea nafasi yake kama kiongozi chini ya uongozi wako. Jubilee ingekuwa na usemi. Kwa sababu binafsi umeona ya kwamba Maina Njenga kuna nguvu kukushinda, ukamblock nje. Hiyo ndio inakufanya kwamba Jubilee itakufa, ya kwamba naona adui ya umoja ya jamii wa Kikuyu ni Jeremiah Kioni. Sio Gachagua, ni Jeremiah Kioni, kwa sababu amepewa chama yenye ilikuwa ametoka kwenye mamlaka uongozi kwa jamii wa Kikuyu, akakatalia kama sehemu yake ya nyeti, private part ama private room. Angalia mbunge wa Githunguri Mheshimiwa Muthoni wa Muchomba. Ningekuwa ni mimi ndio General Secretary wa chama cha Jubilee na mimi ni Mkikuyu na ule mama pia ni Mkikuyu, ningemtongoza nilete katika kwenye chama alafu nimpee cheo. Ingekuwa nosimu kwa sababu ule ni mama ambaye amekubalika katika Githunguri constituency. Inamaanisha chama hiki ingekuwa na usemi sana kwa Wakikuyu sasa hivi. Lakini kwa sababu binafsi Na ukosefu ya kujua ya kwamba mtu anajiona ya kwamba mimi ndio Uhuru Kenyatta ananisikia. Ndiye Uhuru Kenyatta anakusikiza, lakini ni faida gani Uhuru Kenyatta anapata kwako? Mimi tunapenda chama cha Jubilee, lakini ubinafsi ya Jeremiah Kioni inafanya Wakikuyu wanasuffer kwa mikono ya William Ruto na Gachagua kwa sababu anajipenda ye mwenyewe kama Jeremiah Kioni. So hakuna solution. Nikisikia sijui Limuru 3, hizo ni nothing. Haitaleta faida kwa Mkikuyu. Mkikuyu anataka bei ya mbolea ishukishwe, anataka mbolea yenye imekubalika kwa soko, bei ya kahawa ipande, bei ya akademia, bei ya avocado na ushuru mingi itolewe. Hiyo ndio Mkikuyu anaitaka ili biashara yake aijikimu kama Mkikuyu. Mkikuyu hapendi kupewa, Mkikuyu ni mtu anajituma, lakini kwa sababu ukumbafu ya baadhi ya viongozi kama kina Jeremiah Kioni, wao ndio wanafanya Wakikuyu wanaumia katika kwenye uongozi wa William Ruto. Huwezi kuniambia William Ruto ni problem yako, lakini hulka yako ni kama unafanya na William Ruto chini ya maji, kwa sababu kama hutaki William Ruto ungeshaongelesha Maina Njenga angekuwa kwa chama, Muthoni Wamuchomba angekuwa kwa chama, hata Gachagua mwenyewe angeshakuja, kwa sababu anaona hii ni chama yenye iko na maelekeo. Inamaanisha wewe mwenyewe ndiye adui kubwa ya Wakikuyu. So bado utakuwa na migogoro na malumbano mingi, lakini ukweli iliyoko, hao viongozi nimewasabia, hao ndio sumbua wanafanya Wakikuyu leo wanasuffer, kwa sababu nilikuwa nafikiria kwamba Jubilee itakuwa solution kwa jamii ya Central Kenya, lakini haijatimika wala haijafanyika kwa sababu ubinafsi ya viongozi. Lakini kumbukeni vyema, hamtawahi pata kiongozi kama Uhuru Kenyatta, mtu ambaye alipelekwa Hague kwa sababu ya Mkikuyu, mtu ambaye alijirisk maisha yake katika Naivasha kutetea Wakikuyu kwa sababu mapigano ya mambo ya kisiasa. Sijawahi ona. Kibaki alikuwa rais, Kibaki alifanya nini? Ndugu yangu, hamtawahi pata kiongozi kama Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, babangu mwenyewe. Yule bwana ni bwana ambaye amekubali kubadilisha Kenya. Uhuru Kenyatta, ukisikia usemi yake, alikuwa anasema tuache Ukikuyu, tuache Ujaluo, tuache Uluhya, tuache Umasai na tuache Ukalenjin, tutengeneza Kenya yetu kama Wakenya. Lakini Jeremiah Kioni bado anaona ya kwamba Jubilee ni ya Kikuyu. Deputy President anaona ya kwamba wao wanafaa kupewa vyeo mingi kwa serikali kwa sababu wao ni Wakikuyu. Akina Kimani Ichung'wah bado anaona kabila zingine hawafai. Ndugu yangu, bado tutazidi kulia. Ukweli ulioko leo hii, serikali ya Kenya Kwanza, Wakalenjin ndio wamefaidika zaidi kushinda Wakikuyu. Ukweli wa mambo, Kenya Port, Kenya Pipeline, Kenya Power, Transport, Public Service, wao ndio wako. Wapi wenye huko ambao Mkikuyu atakuja kujivuna? Nothing. Nothing at all. Nothing. Mambo ya SACCOS, hizi SACCO, Hustler Fund, nani yako? Mkalenjin. Ni wapi yenye mko nayo? So jina mmepewa sijui finance na KRA, nothing at all. Lakini ukweli ya mambo, Kalenjin gains more than Kikuyu. So hiyo ndio ukweli ya mambo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nipeni support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section na Mungu akubariki. Asante sana.